Zinazofanyika sasa hizi. Kuna watu wakiwemo wazee wanatengeneza orodha sasa hivi ya nani na nani watashiriki kwenye maridhiano baada ya hichi kinachoitwa uchaguzi mkuu, mimi naita kiini macho, watakaoshiriki kwenye maridhiano kutupatanisha. Yani hawa wamekaa kimya saizi, wakati ndo tunabagazwa, tunabanangwa, tunatindinganywa na rasilimali zetu zinahondomolewa. Saizi wamekaa kimya kwa sababu wanajua wanaulaji muda si mrefu wa kuja kutufanyia maridhiano. Mimi naanza kuwakataa leo. Mmepoteza uhalali, mmepoteza heshima yenu mbele ya umma wa Tanzania.
Siku ya leo ni sikukuu ya kuzaliwa kwake Balozi Humphrey Polepole. Happy birthday Balozi Humphrey Polepole, shujaa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Balozi Humphrey Polepole, ikumbukwe, alitekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi katika maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam, na hadi wa leo bado hatujui mahala yupo. Lakini kuna tetesi ambazo ziliwekwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi akisema kuwa Humphrey Polepole anazuiliwa katika maeneo ambayo inaaminika ni sehemu za Dar es Salaam na ni underground, na anateswa na wale ambao walikuwa wamemteka. Alitekwa katika maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi, na nduguye ambaye anajulikana kama Agostino Polepole alitoa taarifa akisema kuwa wale ambao walimteka kakake alidhibitisha ni maafisa wa jeshi la polisi. Alafu baadaye akaanza kutoa lawama kibao kwa afisa wa polisi ambaye anajulikana kama Mafwele, ambaye anaogopwa zaidi nchini Tanzania. Sasa huyu ni afisa wa polisi ambaye mara nyingi jina lake limetajwa kwa wale ambao wametekwa nchini Tanzania. Alafu Agostino Polepole pia akamtaja rais mstaafu ambaye anajulikana kama Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa Agostino Polepole alikuwa anasema kuwa yule ambaye alitoa amri kakake atekwe ni Jakaya Mrisho Kikwete.
Habari wa Tanzania, habari za wakati huu. Nakuja tena kueleza mambo mawili matatu ambayo kwa mustakabali mpana kabisa wa taifa letu hayako sawa. Kwa takribani majuma mawili kama sikosei, polisi ilitoa listi ya watu inawatafuta, na cha kushangaza katika taarifa ile jina la Humphrey Polepole balozi halikuwepo. Na hii maana yake nini? Maana yake polisi wanajua Humphrey yuko wapi. Na strategy wanazotumia za kitoto sana, mpaka unajiuliza hawa watu wasomi namna hii alafu wanafanya mambo ya ajabu kiasi hichi. Jambo jingine ambalo nililipata kwa muda kidogo umepita, nikasema hebu ngoja nitalitolea taarifa. Kuna vikao vilikuwa vimefanyika, na vikao hivi vilikuwa ni wanamtandao wahuni na haramu, niite kitimoto. Katika kikao kile kuna mjumbe aliuliza kuhusu nini kifanyike kwa Humphrey Polepole. Kikwete alisisitiza aendelee kushikiliwa. Sasa mzee Kikwete, nakuheshimu sana, nakuheshimu sana, lakini katika hili tutatofautiana sana. Tutatofautiana sana tena sana. Kikwete, uchungu wa mtoto unaujua. Una watoto, una watoto, una watoto. Nikukumbushe tu uchungu wa mtoto. Kumbuka kipindi kile umepata safari ya ghafla kwenda China, unakumbuka? Uchungu wa mtoto.
Humphrey ana mke, Humphrey ana watoto, Humphrey ana mama, Humphrey ana ndugu na jamaa. Alafu kwa kauli yako Humphrey aendelee kushikiliwa. Inasikitisha taifa la Tanzania, yani idara zote nyeti ziko controlled na remote.
Kwa hiyo ni issue ambayo nimekuwa nikifuatilia kwa ukaribu zaidi, ndio angalau nipate kujua hali halisi, kwa maana kuna documentary ambayo Mama Humphrey Polepole alifanya na BBC na alililia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan akisema kuwa wamwachilie mwanawe hata kama ameshauawa. Sasa ni issue ambayo imekuwa ikiwauma wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu zaidi Humphrey Polepole, na hadi wa leo bado hatujui mahala yuko bingwa huyu. Humphrey Polepole alikuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maeneo ya Cuba, jamaa ambaye alipiga mishe zake za hapa na pale, akaacha ajira yake ya ubalozi ili awasanue wa Tanzania juu ya udhalimu na vikorombwezo ambavyo vilikuwa vinafanywa na chama tawala cha CCM na wana CCM kwa ujumla. Sasa siku ya leo ni siku yake kuu ya kuzaliwa. Happy birthday Humphrey Polepole. Sasa mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi amepandisha picha ya Humphrey Polepole kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika Happy birthday Humphrey Polepole, hashtag D9. Hashtag D9 inamaanisha kuwa Disemba tarehe 9 Watanzania wanaenda kwenye maandamano. Sasa wanasema kuwa maandamano ya tarehe 9 Disemba itakuwa kubwa zaidi kuliko maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10, ambapo vijana wa majenzis waliuawa, wengine wakatekwa, wengine wakaumizwa na maafisa wa jeshi la polisi. Lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetengeza taswira ya kuwa hawakuhusika na mauaji ambayo yalifanyika nchini Tanzania. Kwa maana hapo mwanzoni alitoa taarifa ambapo alikuwa anawalaumu watu ambao wanaaminika ni wageni ambao walikuwa wanaingia nchini Tanzania na kuleta vurugu mechi. Alafu baadaye akaanza kusema kuwa vijana wa Kitanzania ambao walihusika kwenye maandamano walifuata mkumbo. Baadaye tena akasema kuwa ni vijana ambao walishawishiwa. Sasa wengi wanajaribu kuhoji, wanajiuliza inakuwaje hapo mwanzoni umesema kuwa vijana wale ambao walihusika kwenye maandamano ni wageni, ilhali vijana wa Kitanzania ndio walishushiwa kipigo na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa hii ni issue ambayo imekuwa inaongelelewa hadi wa leo, lakini siku ya leo kubwa zaidi tunaongea kuhusu birthday ya Humphrey Polepole, ambapo Mange Kimambi amepandisha picha ya Humphrey Polepole pale kama na tabasamu na nyuma yake ni bendera ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mange Kimambi akaandika caption akasema hivi: Happy birthday Polepole, happy birthday shujaa, happy birthday patriot. Watanzania leo ni birthday ya ndugu yetu Balozi Polepole, jamaa aliyeacha ajira yake ya ubalozi ili atusanue Watanzania juu ya udhalimu, ufisadi na unyonyaji wa serikali hii batili. Alicholipwa ni kutekwa na kupotezwa na Samia Idi Amin. Watanzania hatuwezi kurudi nyuma. Watanzania hatuwezi kurudi kwenye maisha ya kawaida mpaka tumpate Polepole, tumpate akiwa hai au kafariki, ila lazima apatikane. Lazima Watanzania wajue hatima yake. Watanzania hatuwezi ku move on, la sivyo watu wataacha kujitoa kutupigania. Kama wakitekwa sisi tunaendelea na maisha mengine. Ni lazima ichaguliwe siku kila wiki ya nchi nzima kwenye social media kumposti Polepole na wengine waliotekwa na mpaka leo Samia anawashikilia au amewaua. Happy birthday Polepole, Tanzania itakupigania mpaka tutashinda. We will make you proud. Disemba tarehe 9, siku ya ukombozi, kila Mtanzania saa 1 kamili usubuhi atatoka na bango lake mkononi kwa amani akidai haki nchi hii. Kurudi nyuma ni mwiko. Taarifa ambazo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi. Siku ya leo ni birthday ama sikukuu ya kuzaliwa kwake Balozi Humphrey Polepole, na bado anashikiliwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi, hata ingawa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan bado hajatoa taarifa kamili kuhusu aliko Humphrey Polepole, na wametengeza mazingira ya kuaminika kuwa hawakuhusika, Ima faima na utekaji wa Humphrey Polepole. Sasa Mange Kimambi baada ya kupandisha picha ya Humphrey Polepole na kuweka caption hii ya kibabe zaidi, kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye post ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Marian Sumara anasema happy to him, Mungu akutunze shujaa, akaweka emoji kadhaa za makopa. Alafu Friend of Celebrities anasema mwezi wa 11 huwa wanazaliwa magenius, happy birthday champion, akaweka emoji ya makopa pia. Tumali Sias Tizi anasema happy birthday kaka yetu wa maana, unatembea na mioyo ya Watanzania huko uliko ama ulipo. Alafu akaweka emoji kadhaa za makopa. Nyamachoma _194 anasema happy birthday to him kiongozi. MS Mami anasema kumbe hata mimi ni shujaa, nimezaliwa siku moja na mheshimiwa. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye ana makopa kwenye uso. Alafu Betham Pando Goya anasema happy birthday mwamba, popote ulipo Yesu akutunze. Larry _Easter anasema happy birthday to him, hoping yuko hai. Alafu Official Sky Level anasema happy birthday Mr. President. Waziri wa Gaza anasema forever in our hearts. Alafu akaweka ama ametanguliza na emoji kadhaa za fire, alafu akaweka emoji za makopa. Chata anasema happy birthday Polepole, ulitufungua akili kuhusu wanamtandao, imani yangu uhai bado baba. The Mirror of Tanzania anasema happy birthday kamanda, popote ulipo, nimeweka profile yenye picha yako since hata hujatekwa, na kupenda jana leo na hata milele. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kumuonyesha upendo katika siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa na posti picha zake zote kwenye akaunti yangu hii ya kukomboa taifa. Leo ni siku yake kwangu. Alafu Balokams anasema complaints Commandant Humphrey Polepole. Eson Boy 03 anasema Mungu amlinde sana. Alafu huyu anajulikana kama Rejay _SG95 anasema happy birthday to you kiongozi bora wa muda wote. Kwa hiyo ni baadhi ya posti ambazo zinawekwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji mwite Mange Kimambi baada ya kumwish ama kuposti picha ya Balozi Humphrey Polepole na kumwish happy birthday. Kumbuka ya kuwa leo ni kumbukizi ya sikukuu ya kuzaliwa kwake Balozi Humphrey Polepole, jamaa ambaye aliwasanua Watanzania kuhusu unyonyaji, ufisadi na vikorombwezo vyote ambavyo vilikuwa vinafanywa na chama tawala cha CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi ndio angalau tupate kujua hali halisi aliko Humphrey Polepole, kama yuko hai ama ameshafariki, wale ambao walimteka kama watawajibishwa kisheria. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazul wa Swahili TV.